Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwa katika iman, kwa niaba ya shekhe wetu mlezi Sheikh Mujahid, Allah tabaraka wa taala muhifadhi, kuna matangazo. Tangazo la kwanza ni tangazo la nadwa siku ya Jumapili insha Allahu taala. Markaz Umar inawatangazia Waislamu wote wa Dar es Salaam na viunga vyake kwamba kutakuwa na nadwa katika misikiti ifuatayo. Msikiti wa kwanza ni Masjid Abubakar ulioko Chanika Msumbiji. Msikiti wa pili ni Masjid Iman Viwenge. Msikiti wa tatu ni Masjid Abi Dharri uliopo Kigamboni. Msikiti wa nne ni Masjid Sheikhain ulioko Mbande, na msikiti wa tano ni Masjid Awal ulioko Kivule. Hizi nadwa zitafanyika katika hii misikiti siku ya Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa Muharram Hijiria, ambapo sawa sawa na tarehe 31 mwezi wa 7. Hilo ni tangazo la kwanza. Tangazo la pili, vile vile shekhe amesema kwamba niwatangazie ujio wa wageni katika nchi yetu. Kuna mashekhe watakuja biidhnillahi tabaraka wa taala mwezi wa 8, ambapo kutakuwa na semina, na hii semina itakuwa ni semina kubwa Afrika, kwa maana itashirikisha watu kutoka Tanzania hapa na vile vile kutoka nchi za nje, wale ambao Allah atawafikisha katika kuhudhuria semina ambayo itaendeshwa na mashekhe wafuatao. Wa kwanza ni Dr. Khalid Al-Dhafir, na huyu sio mgeni kwetu sisi, amewahi kufika hapa takriban miaka miwili iliyopita kutoka Kuwait. Mwingine ni Dr. Muhammad Ghalib kutoka Dubai, huyu naye atakuwepo. Na mwingine ni Sheikh Hamid Khamis, huyu naye atakuwepo insha Allahu Taala katika hii daura. Daura inatarajiwa kuanza tarehe 25 mwezi wa 8 na kuisha tarehe 30 mwezi wa 8. Hivyo Sheikh amesema kwamba watu wachukue maandalizi. Ama kuhusiana na taratibu za hii daura na maelekezo mengine yatakuja hapo baadaye insha Allahu Taala. Lakini kwanza tuondoke na hilo kwamba kuna ugeni unakuja mwezi wa 8 kwa ajili ya semina ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 25 mpaka tarehe 30. Ama maelekezo ya ziada atakuja kuyatoa shekhe mwenyewe insha Allahu Taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.